Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunakumbushana katika jambo la msingi, jambo ambalo litakalompa mafanikio kila mmoja wetu kati ya majini na wanadamu. Ndio Saidina Ali akaelezea namna ya kukumbushana katika kuelezea kwake ili watu wapate mazingatio. Anaelezea, anasema, ewe ambaye amekuzaa mama yako, wannasu haulaka yadhahakuna surula, na watu pembezoni mwako wanacheka na kufurahi. Ewe ambaye mama yako amekuzaa, wannasu haulaka yadhahakuna surula, na watu pembezoni mwako wanacheka na kutabasamu vile wakati unapatikana. Anasema i'mal binafsika, fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Idha bakao fi yaumi mautika, siku ambayo watakapolia, utakapokufikia umauti wako wewe, wao wanalia, wewe dhahikum masrura, wewe unacheka na kutabasamu kutokana na yale mambo mema ambayo umeyafanya au kuyatanguliza. Kwa hivyo huyu ni Saidina Ali anasema hivyo. Ndugu zangu katika imani, leo katika darasa yetu nimeona nizungumzie kwa nini dunia imekuwa na mabalaa sana na kwa nini riziki zetu zimekuwa ngumu. Hivi vitu viwili, kwa nini dunia imekuwa na mabalaa, mitihani kila siku, linatoka hili linakuja hili, na kwa nini riziki zetu zimekuwa ngumu kupitiliza, hazina baraka ndani yake. Sasa leo tunataka kupeana siri, siri ambayo kama utaitafakari na kutekeleza kitu, basi utakuwa ni mwenye kupata mafanikio fi dunia wal akhirah. Nataka tukumbushane katika kisa cha Isra wal Miraj, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na mwalimu wake Jibrilu alaihi salatu wasalam, yuko katika mnyama anasafiri, anakwenda katika ile safari yake ya Isra wal Miraj. Wametoka wamefika mpaka mbingu ya saba. Wanafika katika mbingu ya saba, Jibrilu alayhi salatu wasalam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndiyo mwisho wangu, siwezi tena kuendelea na safari. Wewe huko kutokana na daraja lako unaweza kuendelea. Angalia kwa nini dunia leo imekuwa na mabalaa makubwa, mabalaa hayaishi, na kwa nini watu riziki zimekuwa ngumu na tumekosa baraka katika riziki zetu. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea na safari yake, amemwacha Jibrilu alaihi salatu wasalam, anasikia sauti ikikita katika masikio yake. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, anasema wakala alaihi salatu wasalam, anasema sami'tu lailati Isra ila al-haqqi, anasema hakika mimi nilisikia katika ule usiku wa Isra uliokuwa wa kweli, yakulu, kukisemwa, ya Muhammadi, ewe Muhammadi, murru ummatika, uamrishe umma wako, an yukrimu thalatha, uwakirimu watu watatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikia sauti ikimwambia, ewe Muhammadi, uamrishe umma wako wawakirimu watu watatu. Hawa watu watatu ambao wanaozungumziwa ndio asbabi kutokukirimiwa au kutokufanyiwa wema. Mabalaa leo yanaongezeka katika dunia na pia riziki zetu zikawa ngumu.
Mtu wa kwanza ambao anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke murru ni fi'lu amri, ni kitendo cha lazima, si kitendo cha khiari. Mtu wa kwanza alwalidu, wazazi. Wazazi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema asiabudiwe, amehukumu Mola wako asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wa kuabudiwa tu. Baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kipi kilichofuata? Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema. Lakini leo imekuwa mtihani kwa wazazi. Mtu yuko radhi kuwatukana wazazi wake. Wazazi ni dhahabu, maneno yao ni dhahabu, hawezi kuyapatikana katika sehemu yoyote. Wazazi ni tunu, mzazi ndio njia, mzazi ni furaha. Pale unapokuwa na mzazi wako, hata kama hana kitu, basi unahisi amani ya nafsi, amani ya moyo. Wazazi. Sasa unakuta mabalaa yanapatikana katika ofisi, katika mazingira ya kufanya kazi, kazi zinakuwa hazina baraka. Kwa nini? Unakuta yule unayefanya naye kazi ana mzazi wake ambaye yuko nyumbani huko kijijini, amemsomesha toka anaanza primary mpaka anafika secondary, anamaliza mpaka chuo, anafika degree, anamaliza. Mzazi wake huko nyumbani anapiga dagaa tonge na pembe lake, lakini yeye nyumbani anapiga vitu vya biriani, anashindwa hata kumkumbuka mzazi wake. Inafika sikukuu, mzazi anateseka, anapata shida. Mama amekusomesha kwa shida, baba anakusomesha kwa shida, anapata shida, anahangaika kwa ajili ya wewe kupata amani. Vipi hapa utapata mafanikio yaliyokuwa makubwa kama unawadharau wazazi wako? Sasa Mtume ndo anaambiwa murru ummatika an tukrimu thalatha, uamrishe umma wako wakirimu watu watatu. Mtu wa kwanza ni mzazi. Na wengine wanasema nani kama mama, nani kama mama, baba wakamdharau pia. Unamheshimu mama lakini baba unamdharau. Wakati mwingine wazazi wa kiume wanapata shida, anatoka nyumbani ana shilingi 500, yuko radhi kwamba hiyo 500 aiache yeye aende kazini akashinde na njaa kwa sababu ya kufurahisha familia yake. Kwa hivyo hii ni jambo la kwanza ambalo limeikumba katika dunia. Dunia bila kutekeleza kitu kama hichi cha kuwaheshimu wazazi, dunia haiwezi kupata baraka katika riziki. Leo angalia wale wanaoheshimu wazazi wao, dua ya mama, dua ya baba ni mfunguo wa riziki. Basi wanaendelea. Sasa unakuta mambo yanakuwa tofauti katika dunia, adabu zinapungua, akhlaki hakuna, ihsani hakuna, watu wapo kama wanyama, wamekosa radhi za wazazi wao hawa. Turudi kwanza kwa wazazi wetu, mambo mengine ya kimaisha na riziki yatakaa sawa kama tutawaheshimu wazazi wetu. Lakini mtu wa pili ambaye alizungumziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa wala alimu, mjuzi. Hapa ndo kwenye tatizo. Wala alimu, wajuzi au wanawachuoni, mashekhe zetu. Leo mashekhe mtaani wanaitwa mashekhe wa mchongo. Shekhe wa mchongo bwana yule, au shekhe ubwabwa bwana yule. Hivi kuna mtu asiyopenda chakula kizuri? We upendi ubwabwa? Kila mmoja anapenda. Lakini leo kuwashusha thamani na kuwashusha daraja viongozi wetu, tunawaita majina ambayo yasiokuwa mazuri, shekhe wa mchongo bwana yule. Sasa unaweza kukuta kwamba mtu anapata matatizo, wengine wanawaita mashekhe wachawi, majina tofauti tofauti. Au ukapita katika maskani za watu ukakuta mtu anaanza kusema kwamba mashekhe bwana wana nini bwana, ndo mashehe wetu wa vijana bwana wa sasa hivi bwana hawana lolote. Wewe utakujifananisha na shekhe wewe? Wewe unaweza kuwa sawa naye? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawezi kuwa sawa anayejua na asiyejua hata siku moja. Huwezi kujua yeye ibada gani anayoifanya kwa Mwenyezi Mungu kamridhisha, yuko kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, wakirimuni wanawazuoni kwa sababu wao warathatul anbiyai, wao ni warithi wa mitume. Wewe unaweza kumtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema shehe ubwabwa? Sasa unakuta tunaingia katika mabalaa, dunia inaingia katika mabalaa makubwa, riziki zimekuwa ngumu, mapigano na mitihani mikubwa. Kwa sababu gani? Hawa watu watatu ambao wanatakiwa kufanyiwa wema, wao hawafanyiwi wema. Ndio kwanza hawathaminiki. Shekhe anathaminika siku za hitima tu, aende akahitimishe akaozeshe hapo, hata kama ikawa usiku, hata tochi utamulikiwa, shekhe bwana, pita hapa shekhe wangu. Na kama ndio mnakwenda kuozesha hapo, mnafika kwenye kuozesha ndio mmeshafika kwenye harusi pale. Ukishaozesha baba, kama ulipanda kwenye gari unarudi kwa mguu mwenyewe, tena hubebwi kwenye gari hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtihani huu. Mashekhe wanaonekana hawana thamani. Sasa angalia mtu wa tatu, tukimalizia haraka haraka katika darasa yetu, mtu wa tatu ambaye anasikia sauti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa akaamrishwe, anasema wahamilul Qur'ani, watu walioisoma Qur'ani na kuhifadhi. Hawa watu pia hawaheshimiki katika dunia. Yaani leo ukitaka onekane rofa uliokuwa mkubwa ni wewe useme bwana, mie mwalimu wa madrasa. Hata kama ndo unaenda unakuta chuma, labda umekwenda kuposa chuma kweli kweli, unaweza ukakosa chuma ukasema wewe mwalimu wa madrasa. Uongo jamani? Bwana mimi nimekuja hapa kuposa bwana, mie bwana mwalimu wa madrasa. Wewe huna kazi? Watasema hivyo. Lakini wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una thamani kubwa sana. Watu ambao wamehifadhi Qur'ani hawaheshimiki, wanaonekana ni watu wa kawaida tu, wala hawana faida yoyote, wanaonekana katika dunia. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awatahadharishe hawa watu, ni muhimu kuwatahadharisha. Sasa baada ya kusikia sauti hiyo, Mtume anaambiwa ya Muhammadi, zingatia hapo, ahalil Qur'ani, watu hawa Qur'ani wanaodharaulika katika jamii, hum ahalu, ndio watu wangu mimi. Anasema ja'altahum indakum fi dunya ikrama, nimejalia mimi hao watu katika dunia wafanyiwe ikramu, wafanyiwe wema. Akasema, sauti ikasikika tena ikasema, walaula kana alqur'ani mahfudha fi sudurihim la halakati dunya wama alaiha, lau Qur'ani isingehifadhiwa katika vifua vyao, basi ningeangamiza dunia na vilivyomo vyote, dunia na vilivyomo vyote vingeangamizwa. Ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau hii Qur'ani ingeteremshwa katika milima, katika majabali, basi majabali yote yangeporomoka kutokana na uzito wa Qur'ani. Lakini anasemaje? Anasema hayo ni mazingatio, la'allahum yatafakkarun, kwa wale watu wenye akili, watu wenye kutafakari. Kwa hivyo tuchukue hili. Ukiona dunia leo imekuwa na mitihani na mabalaa, hawa watu watatu hawathaminiwi. Tuthamini watu watatu hawa, basi hata mambo yatakuwa bulbul kama vile ilivyopangwa. Kwa hivyo tutosheke na haya. Wa hadha, salamu alaikum ala man itabaa alhuda.